Hello guys, welcome to Mimah TV YouTube channel. It's all about fun and entertainment. I have amazing hosts hapa. Ni watu ambao mnawatambua pale social media lakini labda hawajawahi pia kwa channel yangu. So kindly guys, introduce yourselves. Acha nianze na huku.
Peter Flex, YouTube, Instagram, Facebook, kila mahali ni Peter Flex, but focus na YouTube sana, wanake ndo tunapiga kazi moto moto.
What about you?
Dan K Media.
Van TV Media.
So unajua guys, unajua katika kazi zetu za content creation unapata sometimes tunaitiwa different kind of stories and I want your view on this. Unapata probably kuna msanii amekuja anataka kuwa interviewed na labda huwezi jua that is a real story or a fake story, ama amekuja kufanya clout kwa channel yako. What's your take on that? Manake najua sahi artist wengi sahi wanapiga kiki sana. What's your take on that? Kwanza Van TV tukianza na wewe.
Manze hiyo situation ni tricky sababu most of the time hakuna venye unaweza recognize hii ni kiki. But unajua kuna nyingine huwa inaenda hivyo, lakini kuna msanii mwingine mnaweza piga nayo tuseme hiyo stuff, baadaye akiona sasa imeenda viral sana, ama anaweza fika mahali ana regret, afa anaanza kusema kwenye channel nyingine sio hiyo yako, ama anaweza sema kwa Instagram kuwa hii ilikuwa kiki, hii nilikuwa na enjoy wasee. Manze hiyo si poa. Mimi chenye naweza advise wasanii, hii mambo na kiki, wafanye vitu za kueleweka. Kiki huwa haisaidii, si poa. Kiki huwa inaweza turudisha kama brand ya mtu chini sana. Kama kuna time Presenter Ali alifanya na jamaa fulani hapa nani, ule ni kwa DJ nani?
Kuna Magix Enga pia.
Magix Enga ya. Hiyo ya Magix Enga. Manze ilifika mahali mpaka huyo Presenter Ali akaomba msamaha. Lakini ilikuwa si poa. Si poa sana. Naweza advise wasanii manze wasikuwe hivyo. Si poa kabisa.
What about you, Dan K Media? What's your take on that?
Nategemea. Ilimradi hajafanya kwa negative aspect, si mbaya.
So una promote labda msanii akuja apige kipindi kwa channel yako.
Haina shida, haina shida. Inaweza nini itakuwa anajimarket pia, si mbaya.
Okay. What about you?
What I can say ni first, ukiona mtu amekuapproach hata kama ni msanii ama mtu yoyote na amekwambia kuna story ama kuna kitu anataka kushare na kila mtu, lazima kwanza go into details, akuelezee kwanza before iende online, lazima akuelezee kwanza chenye vile ilianza na vile imeisha na vile itakuwa sawa. Sababu sahii unaweza fanya story na mtu ikakuletea issues, si upande wake ama si upande wako, upande mwingine ikaleta issues, na get. So ku avoid, lazima huyo msanii akuelezee kwanza before upload hiyo kitu, lazima akuelezee, akuelezee in full details ya vile hii kitu ilianza na vile ilienda, ndio wewe ukijua utafanya story, ujue utaanza story aje na isikue kama kiki ina affect watu wengine.
Na pia unajua pia kuna ma content creators wengine. Pia unajua inafika mahali watu tunalaumu wasanii. Pia unapata kuna content creator mwingine huwa wanampiga msanii simu. Mbea manze, wewe umetulia sana. Oh, sijui nini bana, hebu piga story manze, at least pia nipate content nini nini nini. Unajua pia ma content creator wengine pia tutakana tu waelezee pia wasifuatilie sana hizo makiki vile. Pia content creators pia tunaweza walaumu.
Wewe sahi kama content creator, so far changamoto umepata kwa ground ni gani? Najua si rahisi kitambo ende uchukue content ulete kwa mtandao. Changamoto ni gani kama content creator?
Content creation manze. So ni kazi ngumu, lakini ni venye tu watu hawatusemi ni kazi ngumu sana. Sababu unaweza pata hapa kuna maeneo, baadhi ya maeneo watu hawaelewi mambo na content creation. Mtu akikuona labda na kamera ama unashutika kitu, anaweza kusema tu, huyu jamaa labda amechizika, ama huyu jamaa hana kazi ya kufanya wala nini. Ama kuna mtu unaweza ona story kwake vizuri, nitakupiga naye story, baadaye anakuambia nilipe. Na baadaye kuna wale ma content creators wale wa young bado hawana kitu. Kuna wengine pia ni waoga wa kamera. Kuna mtu akiona tu nafanya kitu hivi tayari anakuambia wewe usinichukue kamera. Mwingine anakuambia, mimi sitaki kuonekana kwa kamera. Alafu pia kuna mahali kwengine unaweza tembea upate pia ma Manispaa ama mapolisi wanakuharass sana. Sijui content creation wana manispaa wajui kama kuna kitu inaitwa content creation ama polisi. Huwa ndo hapo ndo sijaielewa. Yeah, sasa nitakana tuangalie hapo. Pia kuna mtu kama unachukua content creation, huwa tuna advice sana watu, unaangalia maeneo ya ukuta, unaangalia kwa ukuta, kuna mahali kumewekwa pale, wameweka kitu kama ka kamera, alafu wameweka na pale na nini, tuseme X, wamechora kamera vizuri, alafu wameweka X. In case kama umechukulia kamera hapo, umechukulia video hapo na kulikuwa na kitu hapo, manze hata usilaumu mtu, usilaumu mtu kabisa, unaweza fungwa. Yeah.
Kwa sababu wewe pia mwenyewe umeona na umeenda to an extent unafanya hivyo. Okay, I understand. So what's your take on that pia?
Oh, changamoto ni mingi. Ya kwanza ni mostly inakuanga pesa, kwa kila kitu ni pesa. Kwa sababu hii content creation inahitaji kutravel a lot, kutembea. Kwanza most vlogging inakuwa more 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 expensive. Utatembea unataka nini, msanii fulani ako mahali fulani, inafaa uende uongee naye, inafaa uende umuone, inafaa uende ufanye vlogging mahali fulani. Si ni expense. Alafu kitu kingine ni huwezi tegemea kwa hii nini kwa YouTube peke yake. You need to hustle. You need to have a side hustle. So kuwa kwa ile side hustle pia ita take much of your time to an extent that you will never have a time for your content creation. Yeah.
So far challenges zenye tunapitia ni tasema kitu cha kwanza ni location ya mahali unaenda kushoot. Hiyo ni challenge sababu si kila mahali unaweza enda ukashoot video. Naelewa. Kitu ingine ni do. Hey, hatujaomoka bado. Sisi ndo upcoming, so lazima mfuko uumie ukitafuta hiyo pesa.
Na kama content creator, je, kuna story ambazo mmefanya ikawaletea probably shida in any way or the other, probably relative ama friends ama family? Kuna story ambayo ushaifanya ikaleta ikaku affect probably you in person?
That's why tuna consider ukifanya content na angalia type of content yenye unafanya. Yeah, ukifanya content poa hakuna vile itakuwa affect wewe in any ways. Yeah.
Mimi kwangu mimi sijai kuwa affected na anyway na content zenye mimi wanatengeza. Sijawahi. Kuna content hata YouTube yenyewe iko na guidelines pale. Kuna vitu pia YouTube yenyewe pia na nashukuru kuna guidelines. Kuna vitu unaweza weka pale pia wanaizi wanakuwa zinakuwa monetized. Venye ishakuwa nini umeupload, kuna venye pale processing, kuna venye inachekiwa out. Kama kuna vitu zile mbovu mbovu, vitu zimefanyika vibaya nini nini, wenyewe wanakuwekea pale labda ka notifications, hii nini iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ukitaka udelete una delete. Lakini for me bado sijaifanyiwa kitu kama hiyo.
Ziko labda, lakini labda unaweza pata ni ile labda umechukua footage kwa mtu unapata imeleta copyright claim, ama video unaweka video wewe bado hujasoma zile community guidelines, unapewa strike. Yeah, ziko.
So another thing, unajua wase wanajua kama content creators, kwa kamera behind the scene unakuanga mtu mgani? Tukianza na wewe. Are you the same person tunakuona on camera?
I'm just the same person. Si change.
Unajua kuna watu ambao tunaona kwa kamera hivi lakini nyuma ya kamera, watu wangu, sina maoni.
Yaani as in ama unamaanisha kivipi yani behind the scene as in
As in behind the camera unakuanga aje? Unajua kuna ile kwa kamera mtu anakujua probably you are polite, wewe ni mtu humble, lakini nyuma ya
kivipi?
Yaani tuseme tu vile unaona tu mtu kwa kamera ni hivyo hivyo tu.
kamera kwa kamera kuna wale ambao wana fake it kwa kamera na kuna wale ambao behind the camera na kwa kamera huwezi jua. So wewe uko aje behind the camera?
Na mi niko tu hivi hivi, mi niko tu hivi hivi, hakuna mahali naweza ama hakuna mahali nimeshoot ka kitu kuwa nawaambia oh manzee, hii ndo ndege yangu nimenunua, ama oh hii ndo gari yangu, ama oh sijui hiyo ndo V8 yangu. Mimi venye niko hapo kwa kamera iko hivyo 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 hivyo, na appreciate kukua hivyo hivyo. Watu wenye wanapika oh sijui nimenunua nyumba kubwa, sijui nimefanya nini, mi siko hivyo.
Yeah, I'm social. Somewhat kind, polite, and a Christian in nature and values. Na value sana nini za Kikristo.
Sawa sawa. So thank you guys for being in my platform. Watu wakupate wapi jamani? Watu wakitaka probably kuwasiliana na wewe, probably ku request interviews wakupate wapi?
Instagram ni Peter_flex_, YouTube Peter Flex.
Facebook ni Peter Flex. Yeah, hizo tu peke yake for now.
Van TV Media kila mahali. Facebook Victor Van Vic Jumba, page yake hapo ni Van TV Media kama kawaida. Instagram Van_TV_media, TikTok Van TV Media, YouTube Van TV Media. Yeah.
Dan K Media, Facebook, Insta, Facebook, TikTok and YouTube.
Ambia watu wa subscribe hapo kwa Mimah TV.
Guys, hebu nenda pale kwa Mimah TV manze. Kama una watch stuff, usisahau kubonyeza hicho kidude cha red subscription button. Alafu pale mbele mbele kuna kakengele hapo, kabonyeze kakue ka keusi, alafu kakue na tuseme nini masikio kiasi hapo, in case akiwa na upload ka kitu pale, ukuwe mtu wa kwanza kuitazama. Yeah.
Guys, subscribe to this beauty queen channel and don't forget to hit the notification bell that will enable you to see her post whenever she posts any video.
Thank you. Ambia watu wako ni waibe kidogo.
Okay. Okay, so far naweza chenye naweza ambia ni make sure you subscribe to Mimah TV. A lot more than this is coming. Make sure you subscribe. Peace out, guys.
Thank you. Bye bye.